Mtazamaji, moja kwa moja nipo nje ya viwanja vya kumbi za mikutano hapa Mwalimu JK Nyerere Posta jijini Dar es Salaam, ambapo vikao vya wakuu wa nchi za SADC vinaendelea, ambapo leo tarehe 17 Jumamosi nzuri tumeshuhudia tukio kubwa ambalo Rais Dr. John Pombe Magufuli anapewa uwenyekiti wa SADC. Na mtazamaji, hii inaashiria kwamba Tanzania sasa ndio mwenyeji wa mkutano huu. Na mtazamaji, kama ambavyo unafahamu ni kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mdau wa maendeleo, ni mdau wa mapinduzi ya viwanda. Amezungumza akisema kwamba umefika wakati sasa wa mataifa haya 16 ambayo yamo ndani ya jumuiya hii ya SADC kuungana na kuwa kitu kimoja ili kuweza kuinuana katika masuala mazima ya maendeleo. Lakini akigusia Tanzania kwamba ni moja kati ya taifa ambalo limepiga hatua za kimaendeleo, na akisema kwamba sisi sio masikini, ni matajiri. Ni namna ya kutumia nyenzo na vyanzo tulivyo navyo kikamilifu na kwa moyo mmoja kuonesha uzalendo. Tumsikilize basi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wakuu wa nchi lakini pia na wageni waalikwa kwenye ukumbi huu wa mikutano.
Kama mjuavyo, mkutano huu unafanyika ikiwa imepita miaka 20 tangu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa SADC, afariki dunia. Hivyo basi, tunaahidi kushirikiana na nchi zote wanachama wa SADC kuhakikisha kupitia mkutano huu ndoto na mawazo ya baba yetu wa taifa pamoja na viongozi wengine waanzilishi wa jumuiya hii yanaendelea kutekelezwa kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwakaribisha waheshimiwa wakuu wa nchi kwenye mkutano huu wa 39 wa SADC hapa Dar es Salaam, mahali penye amani na ambapo ni kitovu cha harakati za ukombozi barani Afrika. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, mtazamaji, baada ya kumsikiliza Rais Dr. John Pombe Magufuli, hebu tumsikilize Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, ambaye naye anazungumzia kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, namna utakavyoyanufaisha mataifa haya ambayo yamo ndani ya SADC.
Lakini tukirudi kwa upande wangu mimi, hauwezi kufanya uchukuzi bila uchumi, huwezi kukuza uchumi bila kuwa na usafirishaji. Barabara tumejenga, reli tunajenga, na sasa hivi tunajenga mpaka hiyo standard gauge ambayo itabeba mzigo mkubwa tani 140 kwa behewa moja kutoka tani 56 kwa behewa moja. Kwa hiyo tunajenga standard gauge na tunajenga kwa kutumia fedha zetu, kodi zetu za Watanzania, na mradi ule unakwenda vizuri. Tayari tumesha saini mikataba miwili ambayo ikikamilika tutakuwa na kilomita 722 mpaka Makutopora.
Mtazamaji, tumezungumza na baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri, lakini pia hata viongozi wa dini kuhusiana na mkutano huu wa kihistoria wa nchi za SADC, lakini katika sekta ya miundombinu.
Kuangalia swala la industrialization, lakini vile vile kupunguza imbalance na kuongeza growth ya GDP. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na kama Tanzania sisi tuna miradi ya SGR ambayo the biggest market kwetu ni wenzetu walioko upande wa SADC. Kwa hiyo kuhudumia nchi kama Congo, nchi kama Zambia, nchi kama Malawi, nchi zote hizi. Kwa hiyo transportation na infrastructure growth iliyofanyika ni jambo muhimu sana.
Na kwa hotuba hii yenye takwimu, yenye ushahidi wa kutosha na challenges, maana yake jumuiya ya SADC inaenda kuanza kujengwa upya. Sasa jumuiya hii inaenda kuanza kujibu matatizo makubwa hata ya kimiundombinu, kwa sababu tumeambiwa numbers pale za miradi tunayoifanya katika ukanda wetu kutoka kwenye SADC. Lakini sisi Tanzania tunajenga reli na tumewaonesha mfano wa kwamba tunaweza kufanya kitu chochote kile. Tumeonyesha mambo makubwa tunayofanya, lakini ila reli pia na lenyewe halikuwa nyuma. Bado katika miradi mikubwa ya kielelezo katika nchi yetu, lakini katika nchi za SADC, huu mradi wa reli ni mradi mkubwa na wenye heshima kubwa na utasaidia sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu.
Kwa ufafanuzi wake na msimamo wake katika mkakati mzima wa kitaifa na kimataifa katika kuboresha uchumi. Sasa wanaanza kumwelewa, na tamko lake kwamba Tanzania sio maskini ni kwamba, na amefafanua, Tuna kila kitu. Tunachohitaji ni kuviwezesha vile vitu vituletee. Sasa wale walio nje, kama ni wawekezaji, kama ni wabia wa maendeleo, tamko la namna hiyo linawafurahisha sana kwamba kumbe Tanzania kuna vitu hivi, na sasa wanaanza kuelewa shabaha yake ni nini.
Waje wajifunze Tanzania, waone jinsi gani tunavyofanya kazi na jinsi gani Tanzania sasa inabadilika. Tunakwenda katika mwenendo, katika mlengo ambao sisi ndio tukawa dona wa nchi zingine. Sasa swala hili tunavyofanya sisi Tanzania, hata majirani zetu ambao ni wanachama wa SADC wanaweza wakafanya, waje waangalie miradi mikubwa ambayo inatekelezwa ndani ya nchi yetu. Tuna miradi mikubwa ambayo sisi tunajivunia. Umeme, mradi mkubwa sana wa umeme wa Nyerere kupitia bwawa kule, ili mradi wetu mpya wa uzalisha umeme. Miradi mikubwa, tunanunua ndege wenyewe sasa hivi. Ukiangalia angani, anga linapendeza. Sisi sasa hivi ukiangalia flyover tulikuwa tunaziona Ulaya, sasa hivi ziko Tanzania. SGR, reli za kisasa. Kwani nchi za SADC zinashindwa kuwa na SGR, reli za kisasa? Lazima tuzione Ulaya tu. Waje wajifunze, sisi tunathubutu. Rais wetu ametuongoza kwamba tunathubutu na tunaweza.
Reli ni ya kisasa. Ukisema reli sio ya kisasa manake basi umekuwa kipofu tu kwamba huoni. Au unaona lakini hutaki kusema unaona. Haya mambo yote ni mazuri. Ni mambo, reli sio kitu ambacho kitafaidisha taifa hili wakati wa urais wake tu, hapana. Ni reli itafanya kazi kwa miaka mingi ijayo, itakuwa faida kubwa kwa ajili ya taifa. Katika mambo ya kitaifa, tofauti zetu zote tuziweke pembeni. Wote tuungane pamoja kumpa support rais ili tuone mambo makubwa zaidi katika taifa letu.
Mshikamano na ushirikiano baina ya mataifa yaliyomo katika jumuiya hii ya SADC ndio kilio kikubwa ambacho Rais Dr. John Pombe Magufuli amekipigia kelele. Mshikamano na kuamua kwamba tunaweza, yote yanawezekana. Mtazamaji, kutoka hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Posta, Dar es Salaam, Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.